Ndugu zangu Waislamu, alhaqu thaqilun, haki ni nzito sana, lakini haki inajibeba yenyewe. Kwa hakika, kwa namna haki ilivyo nzito, kwa sababu pana watu wengi sana wanayumba na wanayumbishwa, na jambo hilo liko wazi sana ukiangalia historia yetu sisi katika mambo haya ya sunna, kwa kuwafikiria wale ambao tulikuwa nao katika njia hii, tukapanda nao milima, tukashuka mabonde, lakini wako ambao hatuko nao tena hivi sasa, kama ni gari imeshawaacha. Wa malasaf, na wengine wako katika njia za mbali huko za batili, hawakuweza kuthibiti katika haki hii. Mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametukhitari mpaka leo tupo katika misingi hii ya sunna ala nahji salaf. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati juu ya njia hii, tufe katika njia hii ya haki, na waongoze na kuwarudisha katika haki ndugu zetu ambao wametetereka wakaiacha njia hii. Kwa hivyo ninasema haya maneno yana umuhimu wa kuzungumzwa sana, kwa sababu hatuna guarantee sisi ya kubakia katika njia hii kama sio kudirikiwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huenda wale ambao wamekengeuka walikuwa na maarifa na ufuatiliaji wa dini kuliko sisi, lakini wao wametoka na leo tunawabeza na kuwaashiria vidole na sisi tumebaki. Hebu tafakari, wewe una kitu gani kilichokufanya mpaka leo umebaki na mwenzako mliokuwa naye hajaelewa? Utajua hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa juu yetu.